Ni kuwa mwanafamilia wa Rockstar.
Okay.
Yeah, na sasa hivi niko nafanya pia kazi na Rockstar kama manage, wana manage kazi zangu yani sasa hivi.
Alright.
Yeah.
Nadhani umekutana nayo katika hizi comments ambazo unakutana nazo katika hizi social media, social networks, kuanzia Twitter, Instagram, kwamba kuanzia umeanza session yako ya freestyle session 1 mpaka sasa hivi tupo katika session 4, watu wanalalamika kwamba Lunya ni yule yule, the flows na all that stuff, yani kwamba sessions hazina utofauti, uniqueness, kwamba since wamemsikia Lunya katika session 1 ni yule yule Lunya ambaye pia tunamsikia the same flow katika session 4.
Yeah, huwezi kubadilika, ni mimi kwa sababu siwezi kurap kama Stamina, siwezi kurap kama Country, siwezi kurap kama mtu mwingine yote. Lazima nitakuwa tu ni mimi. Kwa hiyo hata Jay-Z ukisikiza kazi zake tangia anaanza mpaka mwisho utajua tu ni Jay-Z. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ukitaka mimi ni rap usijue kama huyu ni Lunya itakuwa na haribu, umeona? Kikubwa kwamba sirudii flow. Flow ni tofauti. Mtu hawezi kusema eti flow ya session 4 na session 2 ni sawa. Kuna flow tofauti. Kuna sehemu kule ni huko hamna, kuna yani flow ni tofauti.
All right.
Na kitu kingine mtu kinachowachanganya kikubwa zaidi ambacho hawa watu ambao hawajui mziki wanasema hivyo kwa sababu hawajui mziki. Kinachowachanganya ni tone ninayoitumia mimi ku rap. Umeona? Kwa hiyo mtu anataka mimi nibadilishe tone ya kurap wakati sasa ndo identity yangu.
That's the ID.
Umenielewa? Hiyo ndo ID. Ukisikia utajua huu ni Lunya. Sasa hiyo huwezi kuitoa kwa mtu yoyote. Ndio maana Stamina kila siku utamsikia na rap hivyo. Na bado ana mashabiki zake wanampenda. Hao wengine ambao watasema labda huyu achane vizuri au vipi, ni watu ambao hawamshabiki. Hata watu ambao wanasema Lunya abadiliki ni watu ambao hawanishabiki. Lakini mimi nikiangalia hata comments zangu nyingi zinasema noma.
There was a time ilikuwa inaonekana kama Too Much Money ndo watu ambao wanasimamia muziki wako. Nadhani ilikuwa ni ngoma ya Mbuzi kama sikosei, kipindi ambapo umeenda kuishoot South Africa, ilikuwa inaonekana kama Too Much Money ndo watu ambao wanakusimamia, lakini watu wengine pia namuona Petit Money wa Kuachi. So watu wanajiuliza Lunya anasimamiwa na nani exactly? Na sasa hivi umetuambia kuhusiana na Rockstar.
Yeah, so sasa unajua mimi bwana, mimi hujui jinsi ninavyofanya kazi na watu wengi sana wanasupport mziki wangu, umeona? Na wengi wao hawafanyi kwa ajili ya kurudisha kitu chochote, wanapenda tu ninachokifanya na wanatamani kuniona. Furaha yao ni kuona kama juzi nilivyochukua tuzo. Ndio furaha yake tu mtu, umeona? Kwa hiyo pale nafikiri watu wote ambao walikuwa wananisupport, Tajiri ya Basi, Kapo, Big Sheshe, Petit, Fred Vunjabei, umenielewa?
Okay.
77 Dash, wote wanafurahia mimi mafanikio yangu. Hawataki income yoyote irudi. Unajua kufanya kazi na mtu kama mikataba, ukisema labda mikataba, sikuwa na mkataba na hao watu wote ambao nimewataja,
Okay.
It was for love.
umenielewa? Yeah, it was for love yani, umenielewa?
Just for love.
Lakini pia nilikuwa nafanya kazi na Kapo ambaye ndo alikuwa anawekeza kwenye kazi zangu na nini, tulikuwa tunajua wenye jinsi gani tunafanya hizo kazi, lakini all in all kila mtu alikuwa anafurahia kitu ambacho tunakifanya. Hao wengine wote ni wanafamilia ambao wanakuja wananisupport. Tutasikia tunawataja, umeona, utajiuliza, lakini ni watu ambao mimi nikisema kwamba okay poa nataka ni shoot, wao watakuja watasema poa lazima tushoot hii kazi, umeona? Ni wanafamilia wanataka siku moja mimi niende sehemu sasa nitaupata watu ambao watanisimamia kama hivi ninapoelekea sasa hivi. Ndo furaha yao. Kwa hiyo nitapoenda kwenye label yoyote hapo sasa ndo watakuwa wako na amani kwamba okay sasa hivi yupo kwenye mikono salama, anaweza kufanya vitu vyake mwenyewe.
Okay.
Go.
Speaking about kuwataja hawa watu ambao wamekuwa wanakusimamia, kuna caption ambazo pia umekuwa unazirudia mara nyingi. Nadhani labda ni vitu ambavyo unakuwa navyo mara nyingi kichwani au ni vitu ambavyo vinakutokea mara kwa mara. Nikianza na caption yako ilikuwa ni ya Julai 2021. Unasema, "Whatever you all think you did me wrong, I will never put that on a song." Alafu 6 days back unasema kwamba so, nikisikia fulani kanichana naendaga tu kula bata na straight up.
Sniper Montana. Yeah.
Kwa nini hizi caption zimekuwa zinajirudia sana? Kuna watu wanakupitia sana alafu hauna muda wewe kuwaweka kwenye ngoma, au ndo wale ambao mara nyingi wanakuwa wanachezea michano kwenye ngoma?
Si ndo kama hivyo. Si ndo kama hivyo sasa mtu kama hivyo mtu anakuja anasema tu kwamba hai bwana huyu sio mkali, umeona? Sasa ngoja nikwambie, mimi kwanza watu wengi ambao wanikubali ni rappers. Umeona?
Rappers wenzio.
Kibongo bongo hapa. Rappers mimi wanikubali.
Kwa nini?
Kwa nini?
Karibia wengi sana, karibia wote, karibia wengi.
No.
Nikisema wote ni uongo kwa sababu kuna rappers ambao wamekuwa wakinikubali na wakinisupport na wakiniambia, lakini mimi rappers wengi wanipenda.
Why that?
Utatuambia kwa nini alafu umejuaje kama hawakupendi?
Kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mtu ambaye anafanya vizuri katika kitu yeye ambacho anakifanya. Anaifanya vizuri zaidi yake, umenielewa? Na hiyo ni gonjwa, ni tatizo, kwa sababu ukiweza kukabiliana na hicho kitu utafanya vitu vyako vizuri. Lakini utapoendelea kukaa kusema kwamba Lunya sio mkali, Lunya sio mkali, unakuwa unasahau kufanya vitu vyako. Kwa hiyo mambo yako yanakuwa aende, anakuwa kazi yako kumuongelea mtu mwingine. Umeona? Mfano mdogo ni mtu kama Country Boy, mimi nitamtolea mfano. Ni rapper, amenichukua mimi sehemu, ameniona sehemu muda mrefu sana. Akanichukua, tukaenda, akanipa platform, akanipeleka studio. Kumbuka na yeye ni rapper na anajua mimi ni rapper mkali pia, umeelewa? Lakini kanipa nafasi na kanionyesha kila sehemu ambayo alitaka, alijua watu wanahitaji kuniona, umeelewa? Kwani Country ana matatizo gani sasa hivi? Ana matatizo, anakaa kwenye nyumba milioni 1 sijui na nusu, anaendesha BMW, kaagiza sijui Range sijui kitu gani, kavaje, maisha yake yanaendelea. Lakini kwa sababu hakuwahi kumchukia mtu yoyote, ana support kila mtu. Lakini watu wengine wameganda kwenye akili kwamba akinichukia au asiponisupport ndo atafanikiwa. Hapana.
Okay.
Research gani ambayo umeitumia kuona kwamba rappers wenzio wengi wanakuchukia?
Ukiangalia kwenye page za watu ambao wana support hip hop, akiniposti mimi utaona tu watu wanavyodiss pale chini, utasikia yeah, so rappers tu, hata watu ambao unaona kabisa ni wadau wa kwenye rap nini.
Rappers wenzio.
Mimi nafikiri watu wa hip hop wanahisi rapper mkali ni yule ambaye hit. Hata mimi mwenyewe kipindi ambacho sijatoka nilikuwa nasifiwa sana na hao hao watu ambao sasa hivi wananidis,
King wa mtaa.
Ambao sasa hivi wamebadilika.
umeshanielewa? Yeah, sasa hivi kwa hiyo mtu yeah, wanataka tu uwe mkali lakini tu chini huku, yani umeona, ukitoka tu sio mkali.
Wanaitoka king wa mtaa.
Unadhani mafanikio yako ndio yanasababisha hizo chuki ambazo wanazionyesha?
Yeah, sure. Yeah, mimi mafanikio yameniletea shida hadi kwa rafiki zangu ambao nilikuwa nawaamini. Kwa hiyo naelewa, yani siwezi kushangaa kwa mtu mwingine ambaye anatoka pembeni.
No. Okay.
Okay.
Umenielewa? Yeah.
Speaking about Country Boy, umesema kwamba ni mmoja kati ya rappers ambao ameweza kutoa from the scratch mpaka sasa hivi umeweza kupata mafanikio South Africa na pull mandinga fulani hivi rangi la blue bovu sana.
Yeah. Yeah. Nikiingiaga South pale kwanza huaga sikodi taxi sijui nini.
Tagi ubavu fulani hivi.
Tunakuaga na tag ubavu yani unajua. Kwa hiyo
Swali langu linakuja, watu wengi sana, mara nyingi rappers wanakuwa na imani kali sana kama marastas, na ukiangalia kwa rappers wengi, watu wengi ambao waliwatoa wana tabia ya kuchora tattoo.
Life is good.
yeah.
Thinking about maybe kumchora Country Wizzy, Country Boy tattoo yako for the memory.
Yeah, sikutaka kuiongea hiyo lakini unajua vitu kama hivyo vinakujaga tu automatically. Umeona, ukisema tunaipanga ni uongo. Ni kitu tu ambacho siku labda unaweza ukakaa na tattoo artist akakwambia bwana kuchore nini, ukamwambia nichore picha yani. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukakisema hapa kwamba nitamchora, inakuwa hata siku akiniona nimemchora na atasema kwamba nilijua atanichora alisema. Umeona? Kwa hiyo kama nitachora nitachora, kama sitochora. Yeah.
Kizazi sana. So guys, I think tumepiga story na Lunya right here. By the way, hii ndio ile time DJ Mami, let's switch it up. Lunya got something for us right now. It is live, boys and girls, ladies and gentlemen, live on your radio. Mbuzi is in the house.
Yeah.
Let go.
Yeah. Session 4. Anza kutema panchi za tali wananiita Mike Tyson. Picha linaanza na machupa chupa Mason, wakijileta na watupa tupa that's all, na kuteketeza kuna kuangalia that's low. Ukali toka way back, cheki my flow pia cheki jinsi na red black, cheki miondoko, check check your payback. Hakuna jipya kama ni kazi na divert. Kimsingi mikingi na sio leo nafanya toka shule ya msingi, na maflow ni hivi hivi bado mingi mingi, kila pini watoto napenda wani pingi pingi, na mnachuki tu I'm flexing. Hapana sifanyi kolabo za F50, stoki bila ya mkwanja weka mpunga chini, na kwa kuwa virusi ni vingi na baki karantini. Biti lina bounce kama nini na nalitupia bars kama 80. Shule nimesomea Temeke Mkoloshini, sasa mnaojifanya majini mijini la majini. Na full time waga nimenoga, na ndo kisa wanga wanataka kuniroga. Klabu waga naibukaga mara moja moja, nikijifungia waga na kulaga mboga mboga. Rapa kamimi haupati, sitambi na kupotea ka J Martin. Kufika hapa inahitajika kismati, siwezi kukunyenyekea bro, kiss my thing. Uhuni sio kuvuta vindo, uhuni ni kuchakarika na masongo mbingo. Nashukuru Mungu na kimbizana kupata bingo, bila kusahau wali malago kwa mama Mandingo. Yeah. Mcheshi la sio makuzi, kila kitu cheusi la sio mbaguzi. Naona nikilegeza watajipa maamuzi, sasa soji na tumpaka uso nawekewa mbuzi. Mi waga na akili za mchana, mi waga bize kukimbizana.
Eh?
So nikisikia fulani kanchana, nendaga tu kula bata na sniper Montana. Straight up, nipo mbele nimetangulia, gang langu lipo nyuma linafuata mkia.
Straight up.
Tafuta pesa usipozingatia, madogo utawaita kaka na utawamkia. Ukitaja marapa wenu wakali, mi wa kwanza kwanza, wao wenyewe wananiwaza waza, vina kama Farid Kubanda, ndo maana nadondosha mawe juu ya mawe. Mwanza Mwanza watakubali bila ubishi, demu unayempenda ndo anayepika pilau beach.
Mwanza.
Ukikutwa na mke wa mtu bila ubishi, utachagua upigwe kavu au na vilainishi.
Damn.
Walizani nayofuata na haribu kila session ya moto waga sikusei. Whozu ndo anayekula tunda la zabibu, lakini too much money the Freddy vunja bei. So na wadabisha na kisha najisafisha kabisa, na panda juu kimaisha, na wadabisha dabisha kalisha kalisha mjengo pangisha, wakishuka bei yangu napandisha pandisha, so napandisha pandisha dau chana kwa madharau, flows na maunyama, meka pandisha sound, vyuma vimeumana, anda pandisha ground, dada pandisha gown, mshanda pashimba town. Zamzam bebe rotimi tuambie utamu wa Vanessa Mdede, tumana ya kutolea unaifahamu zege, hauna kitu ila kuto kucha unaeka mrege. Wanatamani kujua na waza nini, wanatamani kujua nitachuja lini,
Huh?
Uh-huh.
wanatamani kujua kuzidi mimi, niko mbali sana walipo wao, sikumbuki nilikuwa lini. Hata habari zao kwangu sio habari hata kidogo. Hatuna nyumba sawa, ndo tuvimbe na mikoko, ukwepo kati na zisaka, so staki shobo, maswala ya kiwaki na yapa majibu kiwaki na yapa majibu ya mzee Kigogo. Give me a break, nipe nafasi, sharia da, nipo kwa fasi, tupo na nyashi, nipo na nyashi, tuna mwembea kwa mitungi na maana kichaki kinipanda kichana, waletea ukichaa movie na mapicha picha, vurugu kila kukicha.
Huh? Huh?
Kwa hiyo kama vita ni vita, mbwangu huwezi kunitisha, na nikifika na kalisha kanya sana insta, nilipofika mimi amfiki, na mkifika na wakaba kama umtiti. Nini mtanidanganya, nimepitia mikiki na dunia ndio imenifundisha maisha na mziki. So ukipata watu hawatopenda, wanataka ukose kila siku ndo watapenda, wanataka ufeli kila siku zinapokwenda, ikiwezekana wechizi kabisa utokwe na madenda. Woo, you can't believe and I believe shipapi nyingi zinanikufa na sifagilii.
Huh?
Watataka penzi, watataka pesa, watataka family na mabishambisha kukimbizana. It's how we live. Yeah, kwenye nyaraka kuna mamlaka na kila kwenye mazoea kuna mipaka. Nimewakimbiza 2019 mpaka hivi sasa, and for the records the clown is mine, not the best rapper.
Oh!
Boys and girls, ladies and gentlemen, we got Mbuzi in the house right now.
Baby, man. Yeah, man. This is how we get down, man.
You already know.
Wapi competition sasa?
Ebane, wapi competition sasa?
Yeah, man.
Wapi?
88.9
Wasafi FM.
Yes, no doubt.
104.5 104.5 Tanga. 104.5 Wasafi FM Tanga.
Kunani pale?
Wasafi FM.
Oh yeah, damn, the studio was on fire, guys. Hii ilikuwa ni kabla ya iftar.
Yeah.
And that was a special for before
Yeah.
Yeah.
iftar, au sio? So Lunya, anything you want to share to the fans out there real quick?
Yeah, man.
Kikubwa kabisa ni kwamba mimi ndo kwanza nimeanza kiukweli. Unajua watu hawajawahi kusikia kazi zangu kabisa, ni watu hawajasikia kazi zangu kabisa.
Just got started.
Naona comments za watu wanaosema kwamba okay, Lunya sio mkali kwa sababu labda anarudia, sijui anajisifia na nini. Kujisifia tu ilikuwa kwa sababu kulikuwa hamna tuzo. Kwa hiyo ilikuwa inabidi nijisifie, niwaoneshe, niwaambie kwamba mimi ni mkali na nini. Lakini kwa kuwa tuzo zimekuja sasa hivi, nitaacha mambo kujisifia kwa sababu tuzo ishaongea kwamba okay, Lunya ndo mkali.
Tuzo zitaongea.
Kwa hiyo yanakuja sasa mawe, umeona. Na mmekuwa mkizoea kunisikia kwenye ngoma za rap na nini na kila kitu, lakini you can tell nikijump kwenye Afro beats na kila kitu, umeelewa? Sasa watu wa stay tuned, nakuja niko na Mario, Juxi, sijui nani, Rayvanny, Mbosso,
Hatari.
watu kibao, collab ziko nyingi kubwa.
Ni buffet fulani hivi.
Tumetoka hadi nje pia. Kwa hiyo kazi ni nyingi. Album itakuwa na collab kutoka South Africa, UK, Ghana, umeona, Kenya watu watatu, umeona, yeah.
Wow. Wow. Amazing. Interesting. I like that, man.
Okay.
Yeah, thank you so much.
Congrats, man. You deserve it, by the way. You worked so hard for this, man.
Yeah, thank you so much. Sana sana sana.
Yani, haujaja tu hapa ili mradi umekuja hapa. You didn't come this far just to come this far.
Kazi, fanya sana kazi, nafanya sana kazi.
Na Kenya tumeona,
Yeah. Kenya kuna collab kubwa tatu. Yeah.
Tumeona ma studio session, tumeona
Yeah, sure.
Hatari sana. So guys, mgahawa inafuata. Nadhani Mbuzi Young Lunya atazidi kupiga naye mastori kibao right here on the Switch 99.9 Wasafi FM, signing out with the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, the king of interviews. Nilikuwa niko na yule girl with Morento right there.
Amegala.
Ray Mshana aka the Young King.
School school.
Siku hizo naniita Deleke ati mtoto Masaki wa bongo na mambo na mbwembwe.
Shout out to DJ Mami 1 and 2s, Alan Donald the producer, Nick Mills, RJ the DJ, DJ Choki, DJ Wild B International, Amani Madebe pale YouTube, TX and everybody guys. Tunawatakia iftari njema, iftari njema. Naona mgahawa leo kama ametususia hivi studio, labda kisomo kimeanza kuwa kama mapema. So ebane, Mbuzi, shout out man kwa kuweza kwa kustop by na congratulations man for the awards.
Yeah. Thank you so much.
Alright, cool.
Yeah.
88.9.